Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan rasmi mfumo wa matumizi ya digitali katika utoaji wa huduma za afya kwa nchi za Afrika Mashariki. Mfumo huo umezinduliwa Machi 27 katika kongamano la siku tatu lililowakutanisha mawaziri wa afya kutoka nchi za Afrika Mashariki kujadili kwa pamoja kuhusu huduma hiyo katika njia ya kufanikisha malengo ya Umoja wa Mataifa. Akizindua mfumo huo, Samia amesema nchi za Afrika Mashariki zikijikita katika utoaji huduma kwa mfumo huo itakuwa ni njia sahihi kwa nchi hizo kufikia malengo ya milenia na huduma za afya kwa wote. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema daktari atakuwa na uwezo wa kuwasiliana na madaktari wenzake katika mtandao na madaktari bingwa wa nchi nzima wanaona lile tatizo.
Katika utoaji wa huduma za afya bado tuna changamoto ikiwemo utayari wa watoa huduma za afya. Unaweza ukaenda kwenye kituo cha afya au zahanati au hospitali, umemwekea matumizi ya teknolojia ya kompyuta, lakini bado atataka kujaza kwa mkono. Mama labda ambaye amekuja kliniki au amekuja kumleta mtoto chanjo, lakini bado atajaza tena kwenye kompyuta. Kwa mwisho wa siku unakuta wanafanya kazi mara mbili. Kwa sisi kama wizara na wenzetu taasisi za utafiti tutaendelea kuhimiza na kuhamasisha matumizi ya teknolojia katika kuboresha utoaji wa huduma za afya.
Waziri wa Afya na Mapambano dhidi ya VVU kutoka Burundi, Dr. Thaddée Ndikumana, amesema programu hiyo itakuwa ikitumika kwa nchi za Afrika Mashariki na inatarajiwa kuzinufaisha nchi hizo.
Sana wenzangu, waziri wa afya kutupokea hapo Tanzania, and tuna hii project itakuwa kitu muhimu kwa East African citizen. Subiri hivi Warundi citizen tunataka pasha tuna consulte daktari from Muhimbili University, Muhimbili Hospital bila kuja hapa Dar es Salaam. So hiyo ni kitu muhimu, tutakuwa tuna sharing experiences. Waraia Warundi walikuwa wanakuja kila siku, wanaenda Nairobi Hospital, Muhimbili Hospital, and then watabaki kule Bujumbura, but watakuwa wanajitimiza au ni kujitimiza bila kuja hapa Dar es Salaam. Asante sana.
Mkurugenzi wa NIMR, Profesa Yunus Mgaya, amesema mfumo huo utapunguza gharama za utoaji wa huduma za afya na itaongeza ufanisi katika utendaji wa kazi za wahudumu wa afya.
Kwanza kupunguza gharama za utoaji wa huduma za afya, zitakuwa na msaada mkubwa kwa kuongeza ufanisi katika utendaji wa kazi wa wahudumu afya, lakini pia italeta utaalamu wa hali ya juu, utaalamu wa kibingwa kwenye maeneo ambayo utaalamu huo hauwezi kufikika. Kwa mfano, wataalamu wanaweza kuwa kwa Muhimbili na wakawa wanatoa huduma Mkinga, Wizara ya Mkinga, au Kigoma kule au kokote ambako hapafikiki kirahisi. Na hiyo ni msaada mkubwa sana, kwa sababu hizi huduma kama ingekuwa lazima hawa wataalamu wawepo kule, gharama yake ingekuwa kubwa sana.